بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي الصلاة. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Sala, sherehe ya kitabu adabu ya kuiendea sala, na tuko katika kitabu al-Janaiz, nazungumzia masala ya jeneza na tunaingia katika sala ya maiti. Tumesema jana mambo ya maziko, tumemalizia sala ya maiti, tukasema kwamba panapendezeshwa kwa yule ambaye hakuwahi kumswalia maiti kumswalia atapowekwa kaburini kwake au kishazikwa. Leo tunaendelea katika kauli ya Sheikh aliposema wayusannu al-isra'u biha, na ni sunna, panasuniwa kufanya haraka kwa muandao huyo maiti, duna khabbaba, pasipo kwenda mbio, lakini kukimbia. Wayukrah, na panachukizwa julusu min man tabi'aha, kukaa yule ambaye atakayefuata lile jeneza, hata tudha ala al-ardhi lidafni, mpaka liwekwe katika ardhi kwa ajili ya kuzikwa. Lile jeneza maiti atapokufa anatakiwa afanyiwe haraka kwenda kuzikwa na kwenda naye ende naye kwa haraka, lakini pasipo kwenda kukimbia, maana yake kukazana tu, kwenda kukazana na kukaa kabla kulifuata jeneza, kukaa kabla halijawekwa katika ardhi kwa sababu ya kuzikwa, basi panachukizwa kufanya hivyo. Wa yakunu tabi'u laha mutakhashian, na yule mwenye kulifuata jeneza anatakiwa awe mtu mwenye unyenyekevu, mutafakira, mwenye kufikiri, fi maalihi, yani kufikiria yale mafikio yake anayokwenda atafikiaje kule. Wa yukrahu tabassum, na panachukiza kutabasamu, wa tahadduth, na kuzungumza, fi amri dunia, katika mambo ya dunia panachukizwa hivyo katika kwenda kuzika. Ingawa leo ndio inafanyika, watu wanacheka, wanasikiliza simu, wanafanya kila kitu, ndani panafanya khilasi, yani hofu hasa kusema ukweli Waislamu imetuondoka kabisa ya kumwogopa Allah, wala kutambua dini hatutaki kiukweli. Anasema katika sharh Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah ta'ala, anasema yustahabu, panasuniwa, panapendezeshwa na panasuniwa al-isra'u biha duna khabbab, pana kufanya haraka katika hilo jeneza kwenda kuzika, kumwandaa kwenda kumzika, lakini pasipo kufanya khabbab, wa huwa shiddatu sira, yani sur'atu shadida, yani kwenda kwa haraka sana, ili panachukizwa hivyo kama kukimbia maana yake tena. Lima fiha min ta'arrudhi janazata lisuquti, yale yaliyomo kwa sababu ndani yake katika kufanya hivyo kupelekea lile jeneza kuja kuanguka, wa tu'ridu hamiluha lidharar, na pia kusababisha kwa wale waliobeba jeneza kupata madhara. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hayo yanapatikana kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema isra'u bil janaza, fanyeni haraka kwa jeneza kwenda kumzika, yani maiti kwenda kumzika. Fa intaku salihan, ikiwa ile nafsi inakwenda kuzika jeneza lile ni mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha, basi ni kheri ambayo mnalipeleka jeneza lile ilaihi, katika kheri hiyo. Wa intaku siwa dhalik, na ikiwa lipo kinyume na hivyo, yani nafsi ya mtu yule si nafsi njema, fa sharrun, basi ni shari, tadhaunahu, mnaiondosha, an riqabikum, kutoka katika shingo zenu, yani katika mabega yenu mmebeba huko shari, mnaiondosha katika mabega yenu, katika shingo zenu mnaiondosha shari, kwa mtu shari kufanya haraka kwenda kumpeleka kaburini kuliko kwenda naye taratibu na mtu wa shari, basi itakuwa shari mnaiweka katika mabega yenu. Na ikiwa mtu wa kheri, basi kheri mnaichelewesha kwenda katika kheri zake, natakiwa mfanye haraka kumpeleka katika kheri zake. Anasema hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1315 na Muslim katika rakamu 2186.
86. Pia anasema shekhe, waman ittabaa janazatan, na yule ambaye atakayefuata jeneza, fa innahu, basi hakika yake, la yaqudu, asikae, hata tudhau ala al-ardh, mpaka liwekwe jeneza katika ardhi. Nayo hiyo li hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kwa hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo amesema, man tabi'aha, na yule atakalifuata hilo jeneza, fala yaquda, basi asikae, hata tudha, mpaka liwekwe, yani itapowekwa chini kwa sababu ya kusubiri kumtia katika kaburi, pale ndio utakaa. Lakini wakati natembea hutaki kukaa kwanza mpaka liwekwe. Pia hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika kama 1310 na Muslim 2221. Pia yakunu tabi'u liljanaza, na anatakiwa awe yule mwenye kuifuata jeneza mudhakiran lilmauti, awe mwenye kukumbuka mauti, wa ma baadahu, na yale ambayo atakutana nayo baada ya kufa. Yani ndo mafikio yake kule atafikia katika hali gani, awe anafikiri hivyo, awe anafikiria sana hivyo. Tena mubtaidan anil ghaflatin, awe mbali na kughafilika na swala hilo, akawa hana habari, anashughulikia mambo mengine. Watashaghuru bi shay'in min umuri dunia, na akawa anashughulika kwa mambo mengine katika mambo ya dunia, hana habari na lile jeneza analolipeleka kwenda kulizika. Kwa hiyo hakumbuki yeye kwamba na mimi nitakufa na ipo siku na mimi nitazikwa na kule nitakofikia nitafikiaje. Na hilo anatakiwa awe nalo wakati anakwenda kulipeleka lile jeneza. Tofauti na ada yetu hivi sasa, tumekuwa watu tunaghafilika sana na wala tuna habari hasa na masuala hayo. Tuna mtu anazungumza mambo yao ya dunia, mipango, ndio hivyo tu. Allahul musta'an. Na darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.